Kwa mwaka hospitali yetu ya Rufaa ya Mkoa Temeke tunalaza takriban watoto 6,500, na katika hawa wapo watoto 1,600 ambao ni wapo na uzito wa chini au wamezaliwa kabla ya wakati wao. Watoto hawa wana tabia fulani ambazo ziko tofauti na watoto ambao wamezaliwa wakiwa na umri uliokamilika. Mara nyingi mapafu yao yanakuwa hajakomaa, uwezo wao wa kutunza joto na kutengeneza joto unakuwa ni wa chini. Wakati mwingine mifumo yao mbalimbali ya kuwafanya waendelee kuwa hai inakuwa haijakomaa vizuri, na hivyo kuhitaji kupatiwa huduma kubwa ya ICU. Tuko hapa sasa kwa ajili ya kuhakikisha wale ambao hawana uwezo wa kupumua wenyewe bila kutumia vifaa kama mechanical ventilators na kutumia vifaa vingine vya kusaidia kuweza kuona namna wanavyoendelea maisha yao, patient monitors, namna gani tunaweza tukawasaidia. Lakini lengo kubwa tulikuwa tunatakiwa kukusanya bilioni 1 na milioni 200 kwa ajili ya kununua vifaa kwa ajili ya kuanzisha huduma ya ICU kwa watoto 10 katika hospitali ya Rufaa Mkoa Temeke.
Sisi tuna imani ili zoezi ni endelevu. Siku ya leo tunalizindua zoezi hili. Siku ya kulihitimisha hatujui lini. Inaweza likaenda miezi 6, miaka 3, na kadiri Mungu atakavyotujalia. Tutaacha zoezi hili mpaka pale tutakapopata utoshelevu wa vifaa kwa ajili ya hawa watoto wetu. Ikumbukwe kwamba michango mliyotoa mnakwenda kununua vifaa kwa ajili ya ICU ya watoto hawa. Ninayo furaha kuwaambia hospitali ya Rufaa ya Temeke ina wataalamu wa kutosha wenye uwezo wa kutoa huduma hii kwa watoto wetu. Hospitali ya Temeke ina majengo ya kutosha kutoa hizi huduma kwa watoto wetu, hata kama wakawa 200, 300. Majengo tunayo. Tuna changamoto moja tu, kupata mashine na mitambo ya kuwasaidia hawa 100 wakae kwa muda wote bila kupata matatizo. Serikali peke yake haitaweza. Tumelazimika kuomba wananchi muungane na sisi. Na mimi niwaambieni, ile mitambo ni ghali, tunahitaji kama bilioni 1, bilioni 2 na kitu. Lakini sisi tunaamini hata buku inatoa tofauti.
Kwamba tumekuwa tukifanya kazi pamoja kama alivyosema phase 1 tumeweza kusupport sehemu ya kuhakikisha watoto wanapata huduma sahihi, lakini pia tulichangia na vifaa. Lakini kwa phase 2, ili nisiseme maneno mengi sana, ni kwamba tumejiandaa kuchangia vifaa vyenye thamani ya shilingi milioni 62,450,000. Kwa hiyo hivi vifaa tayari vimeshafika, viko Tanzania, iliyobaki tu ni kuvikabidhi hospitali.